Eske saa mwanamke eko na mimba, eske unajua unaweza kumconseiller ni position gani anaweza kufanya tendo la ndoa na mke wake?
Anaweza fanya yenyewe bibi ya, kama mimba ni ya kabambi sana, bibi analala pembeni, analalia tumbu pembeni, analalia mbavu, eh? Analalia mbavu kisha yanakia nyuma, hapashi kumpanda yulu,
Alalie mbavu ama mgongo?
anakia nyuma yake, Alalie mbavu, hapana mkongo, anaweza lalia hata mkongo. Mesa kama mimba iko ni ya kabambi, anaweza jisikia iko étouffé, anaweza lalia pembeni mbavu, kisha bwana anakia nyuma, anakuwa nyuma yake.
Chunga kwanza.
Ala.
Mbavu ni mbele, Mama Chloe.
Mbavu ni kote.
Mbavu ni huku makote.
Ni kukote, kumakote ya analala kumbavu.
Ah, maki unamaanisha alale kupembeni hivi akisha nanyangula ritako yulu hivi, eh?
Ehe, yeah.
Ya ile ni ya mzuri. Laki kuko ingine?
E, na ingine sinile papa mama.
Ah, Mama Chloe. Ile ya papa mama batu bamingi wanakuwa wanasema haikwagi mzuri, is not haiko vizuri pia kwa mtoto kama bwanako anakulalia yulu.
Kwanza hakuna seme ongo mtoto akutanie fasi na vile vitu. Unaanza vile tabia zako Damasi, unaanza. Mtoto akutanie fasi yote na vile vitu.
Mama Chloe, kama ntumbo ishafika yulu hivi kisha bwana kukulalia yulu. Ah?
Ah, hapashi kukulalia ye wote yulu, atie bapoa yake kunani yake. Tonto zadi to mzuri. Hapashi kukulalia asie kama vile hauna mimba. Kama iko yeye anapasha kukameme, wewe unalala kumugongo, tukasema kuonyesha. Bo anakunyanyula migulu kisha yeye njo sio njo akulalie kutumbu. Hapashi kulalia kutumbu.
Ah, Mama Chloe.
Bazo comprendre, bazo comprendre. Muko munasikia.
Ataka bana comprendre kuku benyewe beko na za mrefu za mfupi kengine kiko tu ndani akatokake, Mama Chloe.
Bo kama en tout cas hiyo style kila mtu kwe na mrefu mfupi sijui ka kidole itaingia tu, hiyo inakuwa na accès, unaona. Na kingine mnapasha kujua kama surtout kama uko na mrefu sana mo, il faut essayer usikie bibi yako benye iko nakwambia, communiquer benye iko nakwambika, iko nakwambia. Naweza nikakwambia se kukulalia pembeni au kufani maybe yeye hiyo wakati kulalia kote binamulumiza, binamugêner mtoto iko kwa hiyo kote. Donc il faut communiquer. Ni wewe na bibi yako mnapasha kutafuta solution mu position gani yenyewe mnaweza kufanya. Unaona?
Kuku banamuke wengine abasemake banavumilia na tanke biko na bauma njo unakutaka next time mtu hataki tena.
No, si tunaweza sema bo hapo sasa njo problème yabo.
Unaona?
E, njo problème zabo sasa hapo. Il faut nishambia banamuke, il faut communiquer toujours, communique avec ton épouse, umwambie ni wapi kwenye nitakukamata. Bo hiyo huyu ndole divine unaweza ifanya ke ça dépend ni tumbu yako ni akabambi yaye, donc bassin yako iko inashuka ingali yulu, ça dépend na wakati uko mu wakati ya kama mimba ni miezi 9, ce sera difficile, eh? Mais je vous conseille même de le faire plus, c'est mieux mufanye tendo la ndoa wakati uko na mimba, ça aide d'ouvrir ya kufungula ile col, unasikia, inasaidia wakati wa kuzala binaenda mbio mbio.
Hata vile lakini hawezi kuvifanya kama vitu viko na kuma, Mama Chloe. Eh?
Mais c'est ça ndio niko nakwambia da Martial, ni communiquer.
Kama mtu uko mumimba unakuwa very sensitive. Unaona?
C'est pas tout le monde da Martial, c'est pas tout le monde. Non, c'est pas tout le monde bako sensitive. Banamke tuko différent. Donc il faut tukucommuniquer na bwanako. Unajua pako babwana wenyewe wanasikia hata boga kukugusa, ça se comprend. Unasikia? Mais il faut kucommuniquer na bwanako, mnaangalia ni position gani. De toutes les façons, vous n'êtes pas censé, même si hamuna mimba, vous n'êtes pas censé ya kufanya ka position kama njo mkufiage eko. Il faut toujours des surprises, nishabambia, il faut toujours des surprises dans une relation. Il faut ma surprise, donc il faut nini kutafuta kujua, unaleta kapilipili mwa hivi de position différente, vitu kama hivyo. C'est la même chose uko na mimba, il faut chercher. Mimba tena inaweza kuwa kidogo unasikia hata ukilala hivi nausée inapanda. Donc il faut chercher côté gani vinaweza kusaidia.
Na ingine mi nawaza naweza kuongezea ko kuile ile ya kusema ya kulalia mgongo, Kama nani ni haviwezekani, unasikia kabisa wapi, ni mzuri kuweka nani oreiller mumugongo. Mumugongo comme ça inakuwa kama vile matako inakuwa yulu. Unasaidia tumbo inakuwa sa inaenda yulu na matako inaenda yulu pale kumgongo. Akisha njo sasa papa itakuwa comfortable pia ye kuingia na kutoka. Ila kusema alarie tu mgongo inakuwa, I think ni vigumu kwa mtu mwenyewe iko na ka micro ka kidogo, unaona, unakuta kaingie saa zingine keko naishia yulu yulu, unaona. Mais mi nawaza ile ya pembeni akisha na ile ya kutia mgongo chini, akisha unatia oreiller mu mgongo, hapana yulu mgongo, mais fazi ile ya nani ya mgongo karibu na matako njuu matako ende yulu, akisha papa apate kuwa na gisi ya kuingia vizuri.
En tout cas, ile ya pembeni.
Alikuwa anaulizia hii question mbele, nikasema sitaki, nishaiona sana hata muma WhatsApp beko nanitumia nayo ya kusema kama tunaweza kubambia. Hii ni fazi ya kukuwa very open, ni darasa la ndoa, la mapenzi. Kila kitu yote kuhusu relation tuko hapa njuu ya kubambia, njuu tuko na experience.
Toute chose, Kila kitu inaweza kuwa ni odeur inatoka mbaya, kila kitu, c'est pas parce que tu kumbe wenye mnasema se kwetu tendo la ndoa, vitu yote inawezekana.
Mama Chloe, Kuko wanaume wenyewe abapende kusaidia mama kutosha ile manyoya kule chini. Unasikia wanasema hiyo ni kazi ya mwanamke tu. Sasa ushakuwa na mimba ya 8 mois, 7 mois, isha kusogea kule kumbele na uko na bwana mwenye anakwambia mimi siwezi hivi vitu.
Ah, c'est difficile, hein?
What can you really do?
Kenye unapaswa ndo no, certains banaume bangine ba africain, ils aiment, banapenda sana kusaidia babibi yao wakati kona mimba, wakati ajione pale munyowe juu de fin de fin wewe njo utakoko pale kunambeba kwa mganga na nini, wewe batacritiquer ni weye bwana usizane si nous les infirmiers tunakritikaga na babwana, même les époux tunabacritiquer tukiona mwanamke iko vivi na hivi na bwana tunakuchangiaga ndani, unaona.
Batu ya Facebook, numero iko mu comment section. Mi naona kabisa mpartage, hakuna batu.
C'est vrai.
Soon nitabikata kama kabisa mpartage, amtie ma nini, ma like amtie. So bora tubikate juu hapa ku TikTok kabisa kuko batu.
Il faut kunyoa mwenzako. Il faut kunyoa mwenzako, il faut kunyoa mwenzako, unamsaidia ni wakati wa mimba. Même pas asapashe kuwa iko na mimba, ni vitu vyenye vinaongeza sentiment, unasikia. Wakati ni mwenzako iko na kunyoa pale chini, ça veut pas dire que anapasha tu iko na mimba.
Mama Chloe, sema Swahili, sema Swahili.
Mubifu. Ni kweli. Ni vitu vyenye mnapasha kufanya wakati iwe ni wakati wa mimba, isiwe ni wakati wa mimba, hata wakati wa tendo, unaona, au après tendo au nini, unamsaidia mwenzako kunyoa na anakusaidia hivyo hivyo. Biko mwaile catégorie ya kusaidia kuongezea kasukari mwa hivi na kachumvi mwa hivi mu relation. Yeah.
Naye kama mwanamke uko na mimba, vraiment bapapa ifo kumsaidia ku surtout vitu tu vya mwili, na usijisikie mbaya kumwambia kitu njuu bamingi hatupendai kunawa, surtout kama tuko na mimba, unakuta unatoka odeur mais ukiika kulala na nguo, unaona, kisha unakuta papa anaanza jisikia lake makinya maarufu bile vyote ifo kutirer attention. Unamwambia mama, pardon, eske unaweza kupumputa kwa hata makwapa njuu kikwapa hapa wapi niko nalala, lakini vitu biko nakuwa sasa vina nikuya mu nani ni mpua, yeah. Mwambie kama anashirika shirike, mais usha kumwambia next time atenda atasikia haya, ataanza kunini, ataanza kujitawaza na kujipumputa avaa kwe kulala. Mkuwe wazi, mkuwe wazi kabisa na vitasaidia.
Apasho.
Mama Chloe, kuku ingine garçon mwa hivi alinikuya mu inbox ku WhatsApp, Akaniambia ya kwamba eske tunaweza ongelea ba mama benye banekalaka banekala munyumba mpaka 6 mois, make 6 mois mutu hafule madrap za kukitanda. Eske tunaweza kubaongelea bale ba mama? Eske hivi vitu ni normal? Njoo mimi sana nilivisikia nikasikia wapi kabisa. Hiyo kufula madrap ni kazi ya mwanamke, ni kazi ya mwanaume?
Hapo watu wanaikala wapi?
Ilipare ule mwenye aliniambia ni wa Afrika.
En tout cas les femmes. Hey, banamuke sama mnanitia haya, eh? Sa mimi naona ma question za vile mimi nasikiaga haya vraiment hata kwa mwanamke. Mbona tutafika mbinguni tunachoka? Eh? Ile ni kazi ya mwanamke, ni kazi ya mwanamke. Mwanamke sie banamuke hygiène inapasha kuwa yulu kuzidia mwanaume. Sie ndio tunapasha kuonesha mwanaume hygiène. Sasa hygiène yetu inapasha kuwa yulu kuzidia mwanaume. Mwanamke ni faut ujue. Sasa kama madraps kwa uchange, na caleçon uchangeaki.
Ah, lakini mama Chloe, Acha kwanza tuseme hivi tu, mtu anaweza kuwa msafi kumwili, lakini unakuta pengine kazi za mnyumba eko na ile nani upweke.
6 mois.
Unasikia, mama Chloe?
Da Martial.
Because mi na believe mu marriage ni kusaidiana, mama Chloe.
Da Martial.
Kwenye unaona mwenzako iko faible, lazima na wewe ustep in usaidie.
Ni kweli.
Unaona?
Da Martial, mi niko sur mi nakuwa pour ya kusaidiana ni kweli, lakini ikifika kwa usafi, nous les femmes on doit être plus que, tunapasha kuwa zaidi ya wanaume. Unasikia? Haikuwagi asema se utakia ku donc hapo si uliviacha jwani, uliacha madraps jwani, huku unalala madraps. Okay, tuseme kama unaishi we peke, utaacha madraps hivyo hivyo 6 mois?
Mama Chloe, kaa uko wewe peke unaweza kuzilala imo tu vile vile, unaona. Lakini sasa hii kama uko na mtu mwingine pengine.
6 mois. Ngwani bambie kenye kinakuwa mwale madraps. Mwale madraps 6 mois ni za mingi. Mwale madraps 2 semaines. Tu kama 2 semaines. Kama uchange drap 2 semaines, hizi chaleur zenye tunatokaga, una transpire busiku. Zile chaleur zinakuwaga bactéries. Unaona? Njo pa unasikiaga mtu aseko na vile mnavita bikumbi nini vya kuwasha kujiwashawasha kumwili.
Kukatanga tunabita bisanya, wenye wanajua bisanya waandike mu comment section.
Na hapa
Mi sijue kama Swahili zingine mnavitaga nini.
na panakuwaga ma na inaleta ma allergie mwa hivi. Kuko benye huko hata inaleta ma allergie. C'est conseillé. Kama unaona mu hôpital banashanja kama drap kila patient kitoka au nini. Unazana ni nini? Ni juu pako umetranspire, umeleta mananizi banajua zinakuwa mabactéries. Aingekuwa vile tungobakuwa wanaachaga tu vile vile tu bina mwingine anakia nalala nalala eko. Mais même nos bactéries zikisha kutoka kumwili wako zinakuwa bactéries, sio mzuri. Ibiheri na bisanya, biheri na bisanya ndo hivi.
Biheri ni Mkirundi, Kinyarwanda?
Ndo le divine sijui anasema ngo ni biheri.
Ni Mkirundi ama Kinyarwanda?
C'est pas bien, il faut Sijui biheri ni Mkinyarwanda. Na bisanya minazana ni ya ni Kirundi, ni Kirundi biheri ya.
Ah, okay. Bisanya ni Swahili. Ya.
Unaona, de toutes les fois.
Mashi. Ni Kirundi ya. Mwingine si Kinyarwanda.
Yeah. Tena angalie hiyo drap. Hiyo drap ishakuwa noir. Unajipakala mafuta, unalala pale pale, sasa ni saleté.
Lakini mama Chloe, wewe uko natia hii muzigo unaitia tu kwa banamuke. For me, mi siwazi kama ni muzigo tu wa mwanamke.
Huyo mwanaume aikia kubisema juu Da Martial, huyo mwanaume aikia kubisema juu naye aisha changer, aisha choka.
Unajua kwa Afrika habako kama tutakuwa tunaadresser kama ni mambo ya Bulaya tunaadresser kubulaya, lakini kama vile kwa Afrika, mama Chloe, mtu eko tana unaweza kutafuta wale bafi ba mu quartier bale, kama unaona mwenzako uko faible kukile kitu, njoni usisa utafute wale bafi ba mu quartier bana fulaka hata limoya kumwezi, mpaka uchunge simu ase mwanamke ako ni faute ya mwanamke.
Ma chérie, hapana. Ona. Hapana, hapana,
Ala, ah, ah.
Eza faute ya mwana mwasi wana culture wana penza hapo vraiment. Da Martial, ni faute juu ata ufanya même nous les Euro, ata uku ase si ba européen, ata uku Europe, mtu akiingia munyumba, ukiingia munyumba ya mtu unapita unasema hapa paikalagi mwanamke, sinjo?
Ni automatiquement binakiaga. Hapa paikalagi mwanamke. Mbona pako buchafu hivi?
MG njo mara kwa kwanza na ya mwisho kufika hapa.
Unaona?
Block. Yeah, thank you.
Anakia sema vitu gani?
Ah, eko na chambana.
Eh, bambloke.
Mwenye eko na chamba vraiment mko munatuambia nju tutire attention.
Unaona? Eh, en tout cas.
Mais sema.
Eh, unaona? Donc culture zote mwanamke anapaswa kuwa msafi kuzidia mwanaume. Unaona? Huyo mwanaume akia kubisema juu ule mwanamke ana exagere. 6 mois da Marcia jitie munani yako. 6 mois.
Ah, Chloe. Mi sione kama ni problème.
Ezalaka. Waone kama ni problème. Yo kendo lala ngo na 6 mois te namona yo.
Yeah, ile kuacha mpaka 6 mois ile njo mi naona sa kuko problème ya nguvu sana katikati ya bo mbili. Nju mama Chloe, mariage ni kazi ya banamke batu bawili. Ni bibi na bwana.
Oui, je vais bien. Na kuko na bwana mwenye anapenda atandike.
Tunapasha kwanza kutosha vitu vya culture. Kuna vitu vingine tunapasha kwanza kutosha culture. Ni kazi ya bibi na bwana kufanya mariage iende mbele, isonge mbele. Kama unaona mi niko faible kunani kula nani ile madrape ya kitanda, kwa nini wewe usi step in? Kwenye mi naona uko faible na mi niko msaidizi, mi nakia kusaidia.
Zamda anasema ni mapepo.
Pengine bwanake na iko faible mvitu ya kupiga. Unasikia, lakini bibi ana take over.
6 months, six.
So why you as a man mpaka unachunga mpaka simu kama nao?
Damarcial. Damarcial, 6 months. Un mois, un mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, 6 mois.
Waone kama bwana na yeko na problem pale.
Huyo mwanamke
Kama mpaka uchunge 6 mois, unatafuta kuona nini?
Damarcial, wanaume aisha seke mwanaume sakia kubikwambia we aishachoka. Aisha saidia.
Atashachoka. Mu mariage haupashi kuchoka, mama Chloe, haupashi kuchoka.
Aishachoka. Mu mariage unapasha alimwambiaga mwenzake. Siko mimi naona mwana sema dama se tutafute fo kitu kingine. Iko sio mwanamke iko na trauma fasi mwayo.
Si njo mi nakwambia kama unaona mwenzako eko na ka faute quelque part, unaona kama peko trauma, is for you ku step in na kwanza kumsaidia ile fazi. Njoo ushakuona kama mwenzangu ena faiblesse hapa. Hawezi kuwa kukubanza ifanye kwe big deal ase bibi yako hasikusukula madrape ya kitanda for 6 mois. Eh?
Sasa da Marcel, hizo simu huyu mwanamke akilala ndani akilamka na kwa nanuka.
Anaweza kuwa pia ananukaga, me huyo ni bibi yako, lazima umsaidie na kuongea, unasema baby, mie hapa mi sione kama ni mzuri, jitahidi kujifunza ukuwe na tire attention ku madrape wala kumwili yako njuu kuko natoka kaharufu, unaona.
Da Marcel. Ni pepo ya buvivu. Kongo Mobei anasema ni pepo ya buvivu hiyo.
Ehe, kama mwenzako uko na pepo ya uvivu, na we sasa umsaidie, hawezi kumwachilia hivyo hivyo.
Ni mapepo. Nde kwa pasteri.
Njuu mariage ni kusaidiana. Kama we hawezi kubibeba ile madrapu ifule kama papa, tafuta wale bafi ba mkartier benye wanatafutaka ka 100 francs unawapatia wanafula.
6 mois. Ya 6 mois. Drap za 6 mois unatupa. Da Marcial, drap za 6 mois sio kufula ni kutupa.
Awa tozoloba mpona bato beko na mbongo, unasikia kama benye habana mbongo atatupa madrapa ye.
Kutu bango ndo kutu basokolaka penza. Anango ikauke anarudisha. Asokoli lisusu. Ananike na kauka anarudisha. Njo bakona kwa na propriété. Tama faut pas kusupportaka vitu vingine hapa samwa.
No, wewe uko navisema kama vile ni kazi tu ya mwanamke, na ni wapi kwenye vinaandikiwa kama ni kazi ya mwanamke?
Hivyo vitu ni buchafu. Da Marcial. Okay, acha tuseme kama ni 50-50, eh? Sivyo? Kama hii glace mimi naitoa leo, kesho mwanangu atakia na yeye aitoe. Si ndio vile?
Yeah.
Eh, sasa ungaona msemea mwanamke ai? Siki mwana ishaga tosha, bibi hatoshagi. Donc il faut waambie sasa mwanamke fa atoshe na yeye akuwa na changer.
Yeah, si njo kwenye mi nakwambia mama Chloe, unaona mweibu nyumba mama Chloe, eh? Unaweza kuta mwenzako mushambre mnakuwaga vumbi, unaona, lakini hauwezi kujiachilia sema oh, njuu ni 50-50 unaviachilia na ushaona mwenzako wewe uko unafanya 50 ye hafanye, unaona.
Mais lakini
Ile fazi ni ya kustep in na unaendelea kumwongelesha, ah, mi nasikia na mi nachoka chérie, hii vitu vya kufanya madrape kila wakati nisaidie ko, unakuwa unamkumbusha, unaona.
Bo huyo bwana enda atafute franga comme ça kwena batumishi njo tunaweza mconseiller hivyo.
Hata kama shina franga kunakoga tu bafia quartier moko boye bazoluka 100 francs unawapatia bana nini njuu ya kuavoid kukosana, shunona.
Aluka mbongo. Eh, basokoli baye banakia kusaidia.
Mi ile kitu mi natafuta nitoshe, mi natafuta nitoshe ile kitu ya kusema hii ni kazi tu ya mwanamke na hii ni kazi ya mwanaume.
Siku tabatambeba mwana Da Martial. Hakuna shida.
Kile kitu mi natafuta kukitoa kabisa.
Sasa da Martial, ngoja nikuulize question. Unaingiza kila mtu mshamba lako na bwanako?
Hapana.
Sasa ikitaanza kuingiza hiyo au bafie banakia kushanje inakuwa si batambeba huyo bwana.
Eh?
Awayolela biso hao. Eh? Sasa huyo fie mwana kia kushanje madra kitanda yako. Huyo bwana sasa atakia kushanje huyo bwana iko ndani iko namfulamia na inama juu atandike. Hivi inakuwa
Hapana kutandika.
Anakotisa.
Kama anampatia vitu anafula inje, si vinaishia huko inje, akei na ye.
Akisha nani mwatatandika juu bibi deja iko na vuvi wa kutandika. Njo maana ashanjaki.
Haiko na buvivu bwa kutandika, iko na buvivu njo bwa kufula.
Ah. Mimi kwanza na iko na buvivu wa kutandika.
Na ikufula.
Juu azitosha.
Anasema bibi afule madrape za kitandani panda 6 mois.
Anazitoshaga me hazifulagi.
Hapana, yeye aliandika tu kwamba da Martial, eske mnaweza kuongelea wanamke wenye habapendi kufula madrape za kitandani panda 6 mois? Unaona?
Ah, donc yeye anashanjaka madra. Donc yeye anashanjaka. Bandu tulisikia mbaya.
Hapana, hasikuseme kushanja, anasema tuongelee banamke wenye habafulake madra ya kitandani panda 6 mois.
Bwana Ah, yeye si generalize, angesema tu bibi yake anani. Si biso toshanjaka.
Ah, ah, yeye anaongelea pengine ni bibi yake, si njo vile haiko batu bote, me anaongelea njuu kama tuna adresse eko umu ma comment section ni njuu hapendi kupanda hapa se peko batu ba beko na eko na batu benye banakwaga banamuheshimia sijue tu sa so eko ma comment hapa eko naangalia kama tunaweza ongelea na bibi yake eko hapa hapa eko anatutazama.
Njo vile ba. Hapendi kufula. Donc ye madra zake azifulage panda 6 mois. 6 mois kene njo anafula.
Yeah.
Aza mulimu mabe eh.
Ata.
Anatoshaka madra me hafu, amina anasema anatoshaka madra se me hafulagi. Hatui donc kwa sasa zitosha me kuzifula. No, anaziweka zinayalana da Martial. Anaziweka zinayala. Zinakuwa za mingi. Ah, Deborah sait parler français, s'il vous plaît. Basha tuambia sasa on va pas parler français. On va parler Swahili. Unajua kuluka ulukilanga makambo.
Hii ni show ya Swahili.
Conditions.
Tuko na try everything possible tufanye batu bakuongea Swahili bajisikie nabo comfortable, bakuwe na platform ya kusema bakuwe wana share mawazo yabo.
Bon, da Martial.
Unaweza kutia Lingala wala Swahili, it's okay, but maanglais na mafrancais hapa hapana.
Même alinga to solo.
Zile tushazacha kwa madiplome na madigri nyumbani.
Siku. Ah.
Yeah. Tunataka tucommunique mzuri njuu bantu baende. Mama Chloe, unajua manani ma divorce gapi ziko hapa mnani mu Bulaya na kule kuma Afrike.
Huyu mtu.
Pona kaka atuongee.
Juu.
Njuu mtu mwingine afikie ku hii video aone kama c'est normal. Haupashi kwenda kudivorce na bibi yako ase njuu asikusukula madrape njuu ya musimwa. Unaona?
Ah, ah, hizo probleme ya kusukula kama ni kufula, donc c'est que ni watu wengine wapende kufula. Ah, na mimi sikuwa sipende Afrika tu ya kufula fula.
Mama Chloe, kila mtu wote iko na faiblesse. Unaona vile tunaingia mu mariage, unaweza kuwa wewe unapenda kupiga ama bwanangu anapenda kupiga, mi sipendi kupiga.
Mais nzai better.
Normalement mi langu sipendai kupiga, mi nabifanya tu njuu ya upendo ya bwanangu na batoto, but kila mtu wote anajua kama Marcel apenda kila kupiga. Unasikia? Na bwanangu hakwage na bitia binakuwa problem sana, se bibi yangu no. Chakula yote mi nampigia na anashukuru Mungu, anasema ah, mi napenda, at least umejitahidi. Unasikia? Lakini hapana wewe kuifanya big deal, asema njuu bibi yangu ajue kupiga, manake haiko mwile make high quality ya banamuke. Hapana, kila mtu tuko na faiblesse yake. Faiblesse ya huyu ni ya kusema hapendaki kufula madrape.
Yeah, ni kweli. Bon.
Sasa hiyo kustokupenda kufula madrape, njoo ni bwanake anaifanya bikwe big deal.
Bon. Bo bwanake seki anapenda busafi sana, njo gisi biko.
Kama unapenda busafi, lazima ufanye na wewe busafi.
Nile pale ndako.
Hapana kuchunga sio huyu ni kazi ya mwanamke. Sio kazi ya mwanamke, habiandikiwe fazi kama ni kazi ya mwanamke. Unaona?
Donc pale tu ni juu tu bwana bibi ni mvivu, donc apenda vitu vya kufula. Sivyo bwana kenye atafanya conseil iko simple. Kenye atafanya tatia mtumishi mwatakia na bafulia bale ba mama benye nasema bakuita bafie benye wanakuwa natafuta bu 500 ka 1000 bale ka bu 5000 bale. Anamfulia basi njo vile anabimtoshea nje ya anabifula. C'est tout. Problème résolu.
Ah, makambo eh. Batu ya WhatsApp Iko wazi kama unaweza kuita.
Mungu nataka bwana wa Afrika ende kuwatafutia franga na kufula.
Mwenye anatafuta nimpandishe to accept join. Tuone kama tusikie ingine opinion ya mtu mwingine. Karibu, amjambo.
Hatujambo mama Leki, jambo, nakupenda sana, nawapenda nyi wawili sana tena sana tena sana. Mungu awabariki sana tena sana.
Asante. Opinion yako kui topic yenye tuko nasema.
Mnakuwa Opinion yangu topic mko mnasema, mi ningependelea kuambia mwanaume, wakati unapenda kitu unapashwa kufanya nguvu, usiende na mihemuko, upate ule mwanamke mwenyeko na critère zenye wewe unapendaka, paske kesho isikuwe malawama na madivorce. Paske banaume bengi banaenda kutuoa si banamuke paske tu aliniona mi nayua vala ile na mwamvute, hayue kama nyuma ya kuvala pako vitu vingine ma négatif zenye ziko nyuma ya ile kuyua kuvala yangu zenye hazitamservire kesho na zitatuletea maproblème ya madivorce. Selon mie njo kwa opinion yangu. Kwa mwanaume mwenye ko natufata bangetusaidia wakati wako wanatutongoza si banamuke bakwe banakuwa anakuya kwanza anajua ni kitu gani haswa kenye anapendaka kinyume ya sura, kinyume ya buyana na kinyume ya vitu yenye bilimuatire nyuma ya bile nini ingine yenye anapendaka, paske tusifike ku niveau ya machangamoto za madivorce. Asante.
Asante sana. Mama Chloe, nasikia?
Ni kweli, ni kweli.
Unaona? Njoo vile vya kusema sema oh, hii ni kazi ya bwana, hii ni kazi ya mwanamke, no. Kama tunaendelesha vile, wani tutaendelea ma divorce. Unaona bantu banawikalisha beko na basambisha sema oh, eza kaka pona bibi alikatala kufanya hivi, no.
Adi kuma ebele.
Unaona? Nga tusikie mwingine kama kuko nani mwanaume Prince Akim. Okay, acha nipandishe nione kama pato ya Facebook. Karibu, kama mnaweza partager, mko na numero pale. Niko na telefone hapa lakini mimi sioni kama inapiga. Yeah. Allo? Nai.
Mujiabone ku konti yangu, merci beaucoup.
Tuone. Call, accept. Okay. Allo, karibu.
Bonjour maman. Ah, bonjour maman.
Bonjour Papa. Mko Afrika ama mko Bulaya?
Ah, hapa shie tuko ni Afrika.
Ah, okay. Mawazo yako kuhusu vyenye tuko naongelea njuu ya banamuke ni nini?
Njuu yangu mie vraiment mie nafurahiaka sana kwa bile tu munakonseyaka bamama na bapapa masamo ya hivi.
Merci.
Inekala ni bintu bya maana sana.
Ndiyo.
Ndio pale mi nasema sema munekala mie kufa kuyua munekala musha kufungula école ya kufundisa bamama bile ou bien munapitaka paka kumedia munasema kunaisha.
Hapana, hatuna na école ya physiquement, mais école ni hii ya kwa internet tu njo tuko nayo, njo tunaweza saidia. Ya physiquement hatuna nayo.
Sa ile ya physiquement itezi kuyako ou soit maprogramme yenye nami puisque mi naonaka paka tumabipande munafata 59 secondes soit ma 34 secondes kunaisha. Mena kutezi kuyako mafundisho ya unawekea bibi na mwenye anasikia. Juu kunikala bintu bya mingi bya maana sana.
Mwe benye mko ku Afrike njo munaweza kujimobilize, munakuwa munatuinvite comme ça tunakuwa tunafanya maseminaire ya batu benye beko mundoa na benye banatafuta kuingia mundoa, comme ça tukwe tunasumburia waji. Unaona, tuwezi tu kutoka huku Bulaya maki tunakuya kule njuu ya nani, maposibilite zinaweza kuwa haziko, mais kama mnajiorganize munatuita tunakuya.
Akiita akuwa anatosha ku haut-parleur, tuko tunasikia ma background kule.
Tuko nashikia nani makelele iko kumkongo wako, eh?
Atoshe ku haut-parleur. Atoshe haut-parleur kama iko na maécouteurs atoshe atie kuna ni kulisikio.
Ah, niweke écouteur hein?
Usiweke écouteur, tia kulisikio.
Hapana, toka tu karibu na nani na makelele kwenye wiko.
Njuu hapa niko mi donc niko ni pafashi penye donc banaitaka je boutique.
Ah, uko mbutike.
Ah, boutique.
Okay, utuambie mawazo yako ku nani mwanamke, make kufula madra ya kukitanda ni kazi ya mwanamke wala ya mwanaume bia ya bote bawili?
Mama mzazi donc sabu ata kukotea baba sawa.
Njua nini tusabwe?
Donc il faut kusawa ni kazi ya mwanamke puisque d'abord une femme mariée atezi d'abord kuyua kile eko haina. Vous savez, peut-être nous pouvons l'aider wakati ile atakuwa na malari ou soit si on a une bonne tutezi kumupa anabeba anaanza kutravailler ile kazi mais haina kazi ya baba. Bibi banalala pa kitanda, banalamuka na madra inakuwa buchafu, baba analamuka sema "Ah, mi naona madra inakuwa buchafu, nianze kufula." Abiko naleta aya mundoa sana.
Ah, ile ni haya ya bibi ama ya bibi na bwana?
D'abord muvile muko mwe ba mama, peut-être kama unatembea kwa ule mama wa vile unapata biko nafaa vile. D'abord un hata je utamusema paka utamusema paka sema
Utasema bwana na bibi.
Utasema bibi kie pourquoi unaachia tu bwana iko nafaa ile makashi njuu hivi ma nani siansi inaenda na kuévoluer quand même, bantu benenda na kufunza, utawezi kuona bengine bene bifaa par rapport à amour. Hein? Baba ni bifaa par rapport à amour ya kuprouver bibi asema nisha kumupenda sana. Mais à 100% ni mama njo atawezi kufanya ile kazi.
Nani njo alisema vile? Binanjikia wapi? Njoo hakuna bianjikiwe mu Biblia kama nyumba, kazi ya munyumba ni ya mama.
Bon, Okay, mama niko nechikia bashi mwe kama munasema vile shunaona sema pakwenda koa bibi aikalake mama njo anatokaka kwabo asema no, mimi nashikia vya kwenda kubukira, anaenda anatafuta oa.
Sikia kaka yangu, komatiselanga nani? Sikia kaka yangu. Ni kweli munapasha kia kuoa. Mesa abisema kama sie tunakia kwa mapunda zenu. Unasikia? Imaanishi kama sie tunakia kutupigisha tufanye kila kitu, no. Unapasha saidia mwenzako. Déjà acha kucheka. Vie économique ishakuwa nguvu. Unasikia? Hauna nguvu za kutia mtumishi, ifo usaidie mwenzako.
Okay.
Unaona? Hata bebaga mimba, akusukule batoto, afanye hivi afanye hivi, unapasha saidia. Unasikia? Njo gisi vitu viko. Ukisaidia mwenzako utaishi mzuri mu relation.
Bon,
Papa bye. Shusha mwenzako, mshushe mwingine apande.
Papa, unatushikia kwenye shi tunashimamia.
Aya nipandisha sukari.
Ok, ça va mzuri.
Nipandisha sukari.
Il faut kusaidiana
Mais mama eko nasema
Ukifaa vile
juu kama tunaendelea mu culture ya zamani ya kusema hivi ni vitu ya mwanamke tu, tutaendelesha na madivorce.
njo ya kusaidia.
Unanisikia papa?
Ça va, il faut kusaidia bien sûr.
Il faut kusaidiana papa. Kende kendo kendo ede mwasi na yo na ndako.
Merci kwa kuparticiper.
Tika makambo wana akala.
Ça va, merci.
Ah, shanipandisha sukari.
Mama Chloe. Shusha température.
Ah, shanipandisha sukari ya kusema ngo kuoa. Ah.
No, il faut bakwe tusumburie juu tu karibu sana papa.
Ba misusu pe. Ah ah, banasema se kuoa. Papa subiri Jackson subiri. Banasema se kuoa, maenda kutoa mali. La plupart ya mali nyebako nasema banamuke wana siku hizi wanapatia babwana mafranga njo bende kubadoter. Ah, wana ifo bokitisa température na bino eh. Eh, ananipandisha sukari za mda.
Mama, calm down my friend.
Jackson, lo solola, Jackson solola tozoyoka yo.
Papa Jackson, karibu utuoneshe mawazo yako kuhisi je tuko nasumburia.
Jambo jambo kwanza. Jambo jambo kwanza.
Jambo.
Yeah. Miko pande za Australia huku ndo kwenye niko.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sujet hapo mimi naweza kasema mwanamke ni wa kusaidia kwa sababu haikuandikwa eti ya kwamba hii ni kazi ya mwanamke na hii ni kazi ya mwanaume. Ndio, unajua munyumba kunakuwa mida fulani yenye unapaswa msaidie bibi yako. Mfaso gani nasemea vile? Bibi yako anaweza kawa iko mimba, unaona? Hapo unapaswa umsaidie. Unasikia? Kwa sababu banaume wa sasa hivi unakuta akimsaidia bibi yake mnyumba kazi fulani anasema eti yani najishushia heshima, watanizarau nini. Kumsaidia bibi yako ni lazima. Sio eti ya kwamba ni kusema eti ya kwamba ukimsaidia bibi yako ndio utadharaulika, hapana. Juu hata kipindi cha ndoa pale banakuwa nawauliza mtashikamana kwa shida na raha na mnakubali kweli. Sasa iweje sasa ukuje kumgeuka mwenzako kusema eti ya kwamba hauwezi ukamsaidia kazi? Hiyo ni kitu ambacho haki make sense na hakiko sawa.
Haiko sawa sana ndoa za mingi kama vile huko Bulaya.
Kwa idea yangu mimi ni kusema kwamba kwa bakaka wenye wako nanisaidia, baba yangu wenye wako nanisaidia, bako nanisikia, kifupi ni kusema hivi, kusaidiana, nyumba ni kusaidiana. Ya, ukisema eti unatia kiburi sio free, sio vizuri. Sio mzuri kabisa.
Kiburi inaua ndoa nyingi
Ya, ndio idea.
Ni kweli.
sana.
Ya, kwa sababu ukitia kiburi hapo unaharibisha ndoa yako. Hakuna mwenye atakuja kujengea ndoa yako. Ule mwenye atakucheka, ule mwenye anaweza kukucheka, ule anasema eti huyu yuko natumikishwa saa punda.
Asante sana.
Haujui kwenye mlitoka kwanza, hajui kwenye mlitoka mpaka mfike kwa ile niveau. Unaona? Yeah. Ndio naweza nikachangia kwa hilo.
Merci sana. Asante sana kwa mawazo yako.
User, sijui user, unaweza uliza swali. Kwa mwenyewe kuna naandika pa nina swali naweza uliza.
Uliza mcomment, hakuna shida, tunaweza kujibia. Niko napandisha tu bantu njuu batupatie na sie nani mawazo yabo. Merci. Oh, Makloe. Kila batu beko na maopinion za tofauti. Unaona babwana ba Afrika wanasema ni kazi ya mwanamke, bengine wanasema ni kusaidiana. So il faut kabisa kwanza kusikia maopinion za fazi zote mbili.
Zamda usikia.
Jambo jambo.
Jambo dada, na ni mawazo yako ku vyenye tuko naongea na utambie kwenye uko natuongeleshea from.
Moi je suis au Burundi.
Ah, okay.
Sasa kupitiana na hiyo sujet ya leo, mada ya leo, manake mi nikifikiria mzuri, manake na wewe bwana ni mchafu. Jua nini? Juu mu nyumba panafika wakati circonstances zinakuwa mbaya, na sio mpaka circonstance tu. Hivi alikuwaga aisha remarque kama bibi yake anakuwa mvivu wa kufua, sio mpaka subiri ase bibi yangu afue. Kama ni siku moja Sunday alishinda kunyumba, acha nimuoneshe kama na mimi naweza nikafua, juu sifurahi kulala kwa zile dra zenye hazifuliwi. Unashika unafua, hata kama sio mpaka ufulie nje, mnyumba unaweza ukafua na unakuwa uko bien, yani unakuwa uko unaonesha watoto sio kila kitu mama anaweza akafanya. Kama papa iko papa anaweza na yeye papa anakuwaga anafanya vitu fulani, anamsaidia mama. Ile c'est une bonne education. Maanake kama ule mwana kuifanyaga dira ilizosimwa sama tuseme alikuwa alivoyage tuseme haya jo wezi naambia unamaliza miezi 6 unalala kwa ile shuka
Yeah, na uko nalala na bibi yako bien, una enjoy bien bien.
haijatoa deodorato Na bibi yako haujatoa deodora, sio ta deodora inazidia deodora.
Manake naye alikuwa anaenjoy ile
Kweli.
Asema mjibu message.
mnuko.
Make na tuseme iko nasemea bongo bibi yake, hapana. Make na alikuwa anafurahi. Make na alikuwa anafurahi. Juu tukisema se hata bako niliona commentaire mwenyewe alisema se batambeba. I huyo wa hivyo hata aende kwa wengine itabakia tu vile vile, atabakigana tu anaona tu ile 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 buchafu, ile ile buchafu, ile ile buchafu, na huyo wengine na yeye atachoka.
Bantu mulike, mupartage vraiment. Ah, misho na tama bichwa vya rouge hapa. Eh? Aye, tutasonga mbele kama mulike amupartage vraiment.
Naye atachoka juu
Surtout ba Facebook, mwe il faut tu nibikate.
Wapi pale Facebook?
Il faut nibikate. Nju hamna nani. Basha nituma hata mimi nenda. Imagine mama Chloe si nilienda kuuza telefoni ya mpya njuu ya watu.
Haye. He.
Si walikuwa wanasema WhatsApp, WhatsApp, mimi nawaletea WhatsApp, misha ganda hapa.
Tamasiya, niko na telefoni hapa zeni.
Mwenye haupende watu bakujue uko nani, ita ku numero yenye iko ku Facebook ku profile wala mu commentaire utakuta ile numero comme ça uite uko upartage mawazo yako. Tuko naongea mambo ya ndoa, gisi tunaweza kwanza kutengeneza ndoa zetu.
Sasa Partage, partage, écrivez des mupane marqueur, mufanye nini, mupartage bashiri.
Mami sione makere, mama mi sione makere. Mais asante
Unasikia sasa
Nishabatira pale namba.
dada kwa mawazo yako, mi nafurahi sana.
Mama Chloe?
Iko sasa muda mina muyua sauti.
Make na ule bwana.
Sema.
Iko sasa muda mina muyua sauti.
Make ule bwana na yeye alikuwa anapenda kulala kwa zile shuka. Ndio zinaambia si mwa. Maanake hapo ukiniambia shuka, mafiga sasa zile chungu zinafanana aje? Eh? Na anapiga na unakula, mbona kutuambia chungu?
Banaume abapende kuelewa kile kitu kya kusema mariage ni kusaidiana.
Ni hatari.
Banaingia mundoa, banawafundisha kazi za munyumba ni mwanamke tu.
Sasa
Me kile kitu ni, ni makosa.
Sasa aliviingilia nini?
Unaona?
Juu na mafundisho tuko tunasoma banatuambiaga tusaidizane. Ehe, ndio maana balifika panakuya vile vya 50 50. Maanake sisi wote tutoke turudie nini magharibi. Wewe ulileta 10 na nini nileta 10, tunatia katikati inakuwa 20. Na mkitanda tunasaidiana. Sasa kufua shuka ndio itakuwa shida.
Atakwambia unyonge, mwanamke njo akunyonga.
Ah, na bwana na nyonga.
Asante sana, acha nipandishe wengine, eh.
Ni hatari mna.
Merci sana.
Zamda, asante sana.
Sawa, merci. Haya.
Mama Chloe, kuko ni nani hapa? Papa, ni papa ni mama Bakrialua. Alo?
Halo.
Asolola pe.
Halo.
Ni mama.
Jambo ba mama.
Jambo,
Jambo.
unatujoin kwa Afrika ama Bulaya?
Niko Bulaya hapa, niko Belgique.
Ah, tupatie mawazo yako kuhusu hii sujet.
Ndiyo. Kwanza nilifika mushaanza live, sijue kama ile madra banasema pendant 6 mois ni pendant 6 mois mukikapo, aisha tosha kukitanda naweka mukikapo, wala iko yulu ya kitanda pendant 6 mois? Mon éclaircir pale kidogo, s'il vous plaît.
Iko kukitanda panda simwa ye bwana iko nachunga bibi njo ende kufula.
Ok, alors dans ce cas-là, lakini mi nitakuwa dire kaloko, musinikamate rigueur, nitakuwa dire kaloko kungambo ya
Mama Chloe, shusha sukari ishuke chini
Mama Chloe, shusha
Mshushe sukari.
umwache dada yetu.
sukari juu nilisikia saa moya hivi ishapanda. Shusha kwanza mama, usikie avi yangu. Ule mwanamke kwanza anaishi Bulaya wala anaishi Afrika? Ni africaine wala ni
Iko Afrike.
Ni Afrique, ni Afrique ilipare ni Congo.
mzungu? Iko Afrika. Alors, ah, très bien. Déjà, tunapasha yua kama Afrique kwetu, plus précisément au Congo, parce que niko congolaise, mimi nayua culture ya congolaise, sitasema ya wengine. Déjà, il faut savoir que mwanaume africain kumutuma déjà kwanza ni kitu sa vile kijila. Unaona? Ça, il faut déjà savoir ni aspect kwanza ya mwanamke ya mwanaume africain.
Mwache kwanza.
Lakini
Da Martial, bloque huyu Alex Bahati, asema mjua wake tu kitu ni midomo mingi tu. Bloque huyu nani?
Okay.
Alex Bahati ase banamuke bimimiti mukitanda mbloke yo yeko ye
Anatuzoea kweli.
Misha kumubloke.
bango hao.
Abapende tucréer nani, hii ni fashi ya amani na kila mtu kuongea, hata kama byenye unaongea tubitike, lakini uji express mheshima njuu tuko na deal na mambo ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Tukideal na mambo ya ndoa tuko na deal déjà na watoto ba famille, so hatuwezi kwanza kuya hapa kwanza kuchambulana. Hapana, mwenyewe unatafuta kuchambulana vraiment nikikunyata yo kulia kaka bloko.
Haiwezekani.
Sema lako dada.
Njo vile njo vile ba mama, njo vile tuye kwanza africain wa mwanaume kumutuma iko sa vile kijila, iko sa vile kumuonea, haiko culture yetu kumtuma mwanaume hata kopo hivi, chérie nipatie hata ile kopo, ah simama, ah tuma batoto, unaona? Sasa ile cas déjà ya drap atake africaine, mimi namkondane mwanamke, mtanisamee. Huko kwanza Congo tuko quand même na mapossibilité ya batu ya kazi, et puis normalement mu maisha ya bunyumba c'est interdit mtu wa kazi aguse hata drap. Mtu wa kazi hawezi kugusa drap yako, hapana. Mubunyumba mi niko Mswahili tena mtoka Kasongo, nayua bitu ya chambre. Chambre ni kitu kenye kiko sacré, hata mtu wa kazi ajenda kugusa. Lakini mwanaume vile vile tellement iko Afrique tena naikala Afrique Congo, haezi kuwa hata na ile hamu ya kwenda kutosha drap, manake kazi ni yako wewe mwanamke, uko africain, uko Mswahili, unapasha kujua que kazi ya chambre quand même ni yangu. Unapasha kuacha hata cuisine, mais chambre yako ikuwe propre mama, parce que ile chambre njo terrain, chambre njo terrain d'atterrissage, chambre ile njo Roho Mtakatifu anaikalaka. Chambre yako kwa buchafu mama, hata Roho Mtakatifu haitakuya, hata baraka haitakuya. Haiko kazi ya mwanamke en étant africaine. En tout cas ça je suis dire sur ça. Mwanamke kama uko unanisikia kweli, ukifika huku Bulaya utaona que c'est différent. Huku Bulaya c'est différent, mwanaume anakusaidia kabisa kila kitu, anakusaidia. Mais usha uko Afrique non, surtout kama uendake kukaji. Uko Afrika uendake kukaji, we kazi yako tu kupika, kuorienter batoto, ushindwe kufula drap yako pourquoi? Wewe unangwa papa atoke kukazi na michoko yake yote, wa utumikake waportake kitu, njo umuchunge papa vraiment pendant 6 mois.
Pengine alienda kuoa mtoto wa rishi wake ashikuwa na funda ile mama nani vitu vya makaji.
Bon, siyo sasa réalité pale mzuri, mais tuseme en gros, tuseme saa zingine hauna hata possibilité ya kumulipia mtu wa kazi akusaidiake, mais we mama, fanya effort s'il te plaît, fanya effort. Chambre nini una papa napasha kuwa nakutaka déjà chambre terrain iko déjà bien préparé. Mimi nabafatiliaka. Nabafatiliaka sasa niko najiuliza kama drap haifuliwe kaleso itakuwa namna gani? Munisamee kwanje. Eh?
Na papa anaweza kwanza kumsaidia pia.
Mutakia kufanya ile rapport Mais rapport yenu, rapport yenu, rapport
Kuko papa wenyewe wanasaidiaka.
Usaidieni
sexuel haitakuwa kwanza évoluer parce que chambre kwanza haibapatie appétit.
mama.
Mais mama uko kunyumba, c'est toi tu dois préparer tout ça. Mwanaume vraiment mimi simpe ile responsabilité sana bandugu yangu, et surtout que ni Afrique. Afrique tunayua kama mwanaume afanyake kazi. Tunayua.
C'est ça.
Akitoka lwake kukazi, wewe anje kumpokelea kule kumulango vile ni vitu ya zamani sana, mais chambre ni mwanamke, j'insiste munisamee vraiment, chambre ni ya mwanamke.
Chambre ya mwanamke.
Hata oreiller ile unafaa 3 jours unatosha. Kwanza ushiba alitufundishaka que drap inapasha kufanya tu 3 jours kukitanda. Kwanza itafaa 3 jours kama mkutoka mayasho mingi. Normalement kila siku drap unapasha kuchanger parce que mayasho iko.
Normalement ya.
Kila siku.
Mais oui, wenye nasema ni kweli.
Eh oui, normalement.
Ni kweli. Nous les musulmans,
Ah, mama Chloe.
Normalement mama, mama imagine toi.
kila wakati ukifanya tendo, nous les musulmans, kila wakati ukifanya tendo na bwana wako unapaswa changer drap.
Voilà. Voilà, kwa mfano vitu vilikuwa mzuri sana, haukuweka hata support, mama yote nashuka pale inafaka kibalango kimwa hivi kidese kimwa hivi kia jaune, wewe unataka kuacha 3 jours?
Mais oui.
Non, toa directement.
Haiwezekani.
Oreiller kwanje inanukaka tu une journée mayasho ya kulala oreiller, il faut kutosha. Donc mama mimi simpe raison hata na akuwe kubulaya na akuwe Afrique, ni mwanamke njo mwenye chambre.
Na akwe wapi ya voilà. Ni kweli.
Ndio mwanamke njo mwenye chambre. Acha yako hata cuisine, acha salon, mais chambre yako c'est un lieu sacré. Ndio fashi ma esprit yenu inalala, ndio fashi kwenye mnatafuta mtoto. Non, non, non.
Lakini sasa kama huyu bwana anadécider kuachana na huyu mwanamke njuu ya ile madrap ya 6 mois, eske njo raison kabisa ya kwenda kudivorcer?
Ona Damas atakuwa amedécider kuachana na huyu bwana juu na huyo bibi juu bibi iko na saleté.
Mais mama kama Voilà. Et puis kama mwanamke mwenyewe ashikie mama, mwanamke mwenyewe ashikie, peut-être bashamwambia lwa kwanza, lwa pili, lwa tatu.
Haitakuwa hasikii iko na saleté.
Kwanza ukakuwa huku Bulaya, unatanipa raison gani? On a des machines, on a des machines de lavage.
Voilà.
Unatanipa raison gani?
Make mwe munaweza munampatia raison ya kusema anaweza kudivorce ule mwanamke njuto ya kusukula madrap.
Oui, kama akusikia, kama akusikia, iko na sheria yake.
Ma chérie, kama asikii.
Kama akusikia, iko na sheria ya kumkatala mwanamke. Kwanja ni usafi, batakuona tu unaangara pale ma rouge à lèvres, ma perruque, kisha uingie ku chambre zero. No, hata ile kunyonga yenyewe unayua kunyonga na tanke kitanda iko buchafu, ça ne sert à rien.
Mama.
Sa batenda kukamatia kule deuxième bureau, oh, bananiacha. No mama, ça c'est intolérable.
Bible inasema
C'est pas une raison.
raison ya divorce tu ni kama mtu ametoka nje, lakini
Ah, ah.
Est-ce que tout le monde banafata raison za Bible?
hamwezi kuniambia raison ya divorce ni buchafu.
Mama, kwanza iko kila mtu njo Mukristu wala Muislamu, kuko benye abana dini.
Est-ce que
Unaona? Kuko benye abana dini me banaishi tu na réalité yenye banaona nao kumacho. Unaona? Donc tujikaze vraiment banamuke, tukue basafi, tukue basafi. Na tendo yenyewe ya ndoa utapata appétit ya tondo ya ndoa kufatana na usafi.
Ye ni hygiène.
Njo utakuta oh mwanamke oh abanigusake mzuri, batakugusa mzuri comment, tandis que drap uyo kuchanger, mtu anaingia kwanza anaanza kushikia harufu. Shatafika tu anafanya fanya byake anaenda. Eh? C'est ça mama, tutengeneze busafi mbele ya chumba. Acha lwako salon hata bashi, acha hata cuisine, lakini chambre njo ikuwe privilège, privilège. C'est tout ce que j'avais à dire mama. En tout cas, je condamne cette dame na kama uko mwenyewe kona nisikia hapa, achane na ile matabia yake mwanaume atafanya no, batakuacha utahangaika.
Merci.
Utaenda kumtafuta mwingine, banaume bapendake buchafu, hata kama yeye peke ni mchafu, hata kama yeye peke ni mchafu, anajua kama yeye peke ni mchafu, mais akikuta ya bibi inakuwa grave, ana sababu yake.
Mimi namupenda sana mama. Sasa batakuacha.
Mais we mwanamke njoo uko pale kumbadilisha ule mwanaume. En tout cas, buchafu c'est intolérable kwa mwanamke upashe kuwa mchafu. Vile vile unatengeneza sura yako, tengeneza na chambre yako, mbo unaambia sasa kule chini ni namna gani? We si mwa ufule drap, kule chini uko je? Kisha utapenda bakuguse mzuri?
Banduku, mina baomba mutapote mulike njuu minaona sa biko na signale live kama mupandishe mabichwa bya rouge, vraiment tutaikata dans 4 minutes.
No. No.
Kama muna like, muna partage, bituonyesha kama hapa tuko naongea mambo ya kawaida, hapana tu kuikala pale vile.
Njoo ile mama. Ndio mama.
Vraiment mi nawaomba kama mubifanye mu 4 minutes bitakatika. Merci sana dadangu kwa kupartager, eh?
Njo vile ule mwanamke bamuache tu kwa sababu ye ayue busafi, bamuache tu, batafute mtu msafi, c'est tout. Mwanamke ni busafi.
Okay, sawa.
Mi nakusikia dadangu, merci
Merci beaucoup.
Anacha.
sana, eh?
Merci beaucoup. Bisous, bisous.
Bisous, bisous.
Bisous, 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 bisous. Eh, en tout cas, t'es chaud, hein? Eh, elle est chaud. Ba F1 eza nini yango?
Mama Chloe.
Ba F1 eza nini yango?
Eh?
Bino nde muko mliko na signale ma live hapa mnaandika ma F1. F1 ndio nini, Vanessa Lionela?
Tone.
Mutie maroho, mutie maroho.
Kama balike tubikate, mi sitapandisha mtu mwingine afa ba nani. Two, three, four. Tone. Ifo ni bapatie ingine compte in case hivi bikibloke, ifo baende kuile ingine compte.
Konti gani? Ya Facebook.
Tone. Pengine niko
Eh, FN ya ku protéger live.
Njo vile wanasema.
Eh, ndio vile wanasema hatuyue tu mama, acha tutie FN.
Isi katike. Okay. Make bakitia FN manake inamaanisha
FN na protéger live. Ni jule mwanamke alisema ile jina ya S.
Ah, okay.
Ma chérie.
Bandugu bayaya, mkipanda msiseme mavitu vya anglais ama français, museme Swahili ya kwetu, mi nabalomba. Eh? Mi mwenyewe mi sisemaki Swahili yenyewe kabisa, lakini niko najitahidi. Mnamutie majema, mbipande, mbipande njuu tuendeleshe maongezi. Mungu Baba eh. Kumbe njoo vile vitu viko Mama Chloe.
Hivi inakuwa stress. Chloe? Chloe bro.
Makambo eh? Tony. Mama Chloe, unaweza angalia ma question mu comment section na bajibu yako.
Niko naangalia.
Si. Chunga naangalia kama naweza pandisha mtu mwingine njuu mi naona bana like binapanda. Yeah, tuone. Oh, les grands. Okay. Mi napandisha Kuku mwingine akisema sasa tumpandishe, mimi simuone.
Jambo mama.
Karibu Jambo, jambo, karibu.
Ah, merci sana. Mie ni le grand R, eh? Niko docteur.
Ah, uko docteur ku Afrika ama uko Bulaya?
Kwa Afrique, niko Congolais, mimi naishi mu Angola.
Ah, okay.
Mtanisamee na Swahili yetu ya Katanga. Mimi narudilia pale pa mama wa mimba. Anapashi kulala je na baba mu kitanda? C'est-à-dire ile wakati ya mimba kama ilishakomea, haifai paka mama alale mukitanda, mu chambre shimuku ma garde-robe, muko bintu ya kuachana. Kama ni kukitanda, position ile nakuyaka idéal ni ile position baba analala, mama anakuwa anapandia yulu ya micro vile mama Chloe alisema.
Okay. Ile mbona itaweza kuchomeka mtoto mtumbo.
Kisha
Banamke bamingi wanashikia sasa
Hapana, unaona kama mama yuko na ntumbo vile kumunene, ya kwanza kwamo ya mingi mbele ni mai, ile kibuyu inapasukaka. Inakalaka ni mai iko ya mingi, una protéger mtoto contre ma choc. Mama unaweza kuanguka, ntumbo inaanguka chini.
Sema tu Swahili, sema tu Swahili, hapana ma français papa.
Ah, ok, merci mama Chloé, mama Narcisse. Mama unaweza unaharibu ntulo unaanguka. Ntumbo shitabamba chini. Wakati ntumbo nabamba chini, haita mtoto asitatoka mara moja. Kuko mai iko ya mingi na protéger mtoto, c'est-à-dire mu ma position ile itakuwa yenye kwa chana chana, iko idéal kwa mama, mwile position atajisentir nayo à l'aise.
Kuko fashi ingine hapa mu TikTok miliona wanasema ile position ya kusema mama ende yulu papa chini inakuwa ni iko ya mbaya, haiko ya mzuri, abaconseiller banamke kuvifanya.
Unashikia. Sasa Hapana, iko ya bien maintenant. Ni mama ule kuna mimba, kama anashikia mikulu inamuuma, ile position atabeba jo atakonesha chéri wangu tuchange position, jo muna changer position, anaweza na kunjama kukitanda, baba unashimama, utampa bintu byake.
Kuku ingine kuku ingine Nani position yenyewe unaweza kubaconseiller?
Okay, kuhusu question tena. Oui, puis paka ile ma position 2 mbele au minimum ni 2. Donc yote una dépendre na position ya mama. Mama atakonesha pana hivi mimi sitaweza, mnaacha mna chakula ile nye ye ataisentir nayo à l'aise juu kuku bantu beko banene, kuku bale beko bakonde, jo inakuwa ile. Après le sujet ya nini ya mwanaume kufula drap, mpaka vile huyu dada anatokea kuleta intervention yake huyu wa ku Belgique. Kwetu shi kwetu ku Congo, Kolwezi nini, c'est-à-dire mi bwana nikitoke mkazi, niko roi, je ne fais pas autre chose, même si we bibi unatumika, hautafanya tena kintu ingine, mitaikala tu ku télévision. Kama munyumba muko vin rouge yangu, mimi nakunywa vin rouge. Kama ina ko mina bon chéri, menda kuza mikate juu ya batoto, mita profiter, mimi nakunywa kule moya, mimi nakuwa mimi naikala. Donc biote bya chambre biote binangaria mama, tushimonopoliser parole. Merci, pandisha bengine.
Ok, merci.
Merci. Kisha tujisupport.
Nishafunga hata sauti
Oh, mi sijamaliza. Mama Chloe, kuna vya kusema?
Kuhusu nini?
Ouais?
So, nilikuwa naongea na Chloe hapa, anatoka kufanya examen.
Ah, okay, una vya kuongeza après docteur?
Daktari alisema ni dawa. Sasa ndio nikwambia nilikuwa naongea na Chloe anatoka kufanya examen.
Alisema vitu vya chambre kabisa tusi ase monopoliser, tusivitie kwa papa, il faut banamuke. Ni banamuke tu ile kazi.
Ce qui est sûr, ni que les hommes africains sont bako vraiment difficile kuchanger ma mentalité. Na ule mwanamke wenye alisema chambre normalement ni secret yako na bwanako.
Unasikia? Unapasha njo we njo uiti we na bwanako mnapasha kudongo kuiprotéger. Unaona? Mtu mwingine apashi ingia anaweza kuwekea bakukwekea ma anaweza kufanya maprière mbaya mule ndani. Donc c'est bien mukwe muiprotéger chambre. Donc muko na responsabilité mwote bawili. Mais kama gisi nilisema, hygiène sana sana inapasha kuwa kwa mwanamke zidi ya mwanaume. Unaona? Mwanamke njo anapasha kuyua vya kufanya nini, kila kitu, makwen zote kwenye utafaa propriété na nini. Njo gisi vinakuaga. Unasikia? Na njo gisi vinakuwa mu bazungu hapa. Fasi yote. Unaona? Tusitake kufanya kama tunataka 50 50, mais tujue kama tunapasha hata kuprotéger na ile relation yetu, donc ndoa yetu. Unaona?
Okay.
Tunapasha iprotéger. Hata utie bana batumishi bangapi bale batumishi sama satakia kutandika pale afulamie bwana ingia atoke mudushe unakutana makambo ekoti.
Makambo nini?
Makambo basale makambo ti.
Mwenyewe anafanyisha ni mwenyewe alitafuta tu kuenda.
Anko batumishi kisi banakuwaga na mwakonji banakuwa meja na kina na nini na rugugu mwa hivi tushaba batumishi. Ah, anaona tu bosi zanifikisha Bulaya, atanifikisha, atanipatia mafranga na nini, apesi na yeye mobali akei kabwe.
Mama Chloe mwenyewe anaenda ikukua wako.
No, toyoka papa Mati.
Karibu sana kaka GM.
Merci, merci beaucoup.
Okay, uko Afrika ama Bulaya?
Niko Afrique Congo.
Uko nasemea mbali atukushikie pui kwenye uko kuko nani makelele.
Bo, mi niko un peu kumakelele, me mutasupporter caprice ya makelele ile.
Okay, unaweza partager mawazo yako kwa hii sujet mbili tukiwa nayo.
Bo, mimi naunga daktari mkono yenye mama Chloe anatapenda kukatisa pale. Bo, shi ba Africain normalement mwanamke iko obligé kufanya usafi ya hata iko mu n'importe quelle situation, hata iko na mimba anapaswa jikaza, kama iko na mtu wa kazi vile mama Chloe anasema asipatie à 100% responsabilité mtoto wa mufie wa kazi wa kunyumba. Anapaswa tayarisha maneno yote, anaweza tosha kila kitu inje.
Ile miziki ile